على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله، علانيته وسره، فأهل أنت أن تعبد، وأهل أنت أن تحمد، وأنت على كل شيء قدير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أيها المسلمون حفظكم الله تعالى، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ويقول الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. Baada kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa naihusia nafsi yangu na kuzihusia nafsi zenu katika swala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Ayuha almuslimun, enyi Waislamu, fa khutbatuna alyawm, ama khutba yetu ya leo tutakuwa ni wenye kuzungumzia sababu za majanga katika jamii yetu. Faqad rawa Ibn Majah fi sunanihi wal Hakim an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala: أقبل علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا معشر المهاجرين، خمس إذا ابتليتم بهن، وأعوذ بالله أن تدركوهن، لم تظهر الفاحشة في قوم قط Hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja'u allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw ولم ينقصوا المكيال والميزان إلا أخذوا بالسنين وشدة المؤونة وجور السلطان عليهم ولم يمنعوا زكاة أموالهم إلا منعوا القطر من السماء ولولا البهائم لم يمطروا ولم ينقضوا عهد الله ورسوله إلا سلط الله عليهم عدوا من غيرهم فأخذوا بعض ما في أيديهم وما لم تحكم أئمتهم بكتاب الله ويتخيروا فيما أنزل الله ويتخيروا فيه إلا جعل الله بأسهم بينهم. أخرجه ابن ماجه في سننه والحاكم في المستدرك، وقد حسنه شيخنا الألباني رحمة الله عليهم جميعا. Enyi Waislamu, leo tutazungumzia majanga yanayoikumba jamii yetu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anawasimulia muhajirin walmuslimuna amma, na sisi Waislamu kwa ujumla. Anawasimulia nini? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam qal: lam tadhhar alfahishatu fi qaumin qattu hatta yu'linu biha, hautodhihiri uchafu katika jamii. Alfahisha, hautodhihiri uchafu katika jamii yoyote. Alfahisha bimaana zina, ikidhihiri zina katika jamii. Alfahisha, alliwat, mwanamume kumwendea mwanamume mwenzake. Alfahisha, nikahu shudhudh, mwanamume kumuoa mwanamume mwenzake. Alfahishatu asihaqu, mwanamke kukidhi mahitajio yake ya kishahwa kwa mwanamke mwenzake. Alfahishatu itiyanu zawju ila zawjatihi fi duburiha, mwanamume kumwendea mkewe wa halali kinyume na maumbile. Alfahisha, lam tadhhar alfahisha, hayotodhihiri haya machafu fi qaumin, katika jamii yoyote, hata yu'linu biha, mpaka wakafikia daraja wa kuyatangaza haya machafu. Alliwat ikatangazwa katika media, alliwat ikatangazwa kwamba ni halali katika jamii yetu, azina ikawa halali katika jamii yetu, mwanamke akamuoa mwanamke mwenzake, mwanamume akamuoa mwanamume mwenzake, mwanamume akamwingilia mkewe kinyume cha maumbile, hata yu'linu biha, kisha jamii ikawa ni yenye kufanya advertisement katika machafu haya. Hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un, jamii ikifikia daraja kwamba inafanya machafu haya, kisha wakawa ni wenye kufanya advertisement ya machafu haya kwamba ni halali, watu wayaendee, watu wakawa hawakatazani munkari huu, media zikatawala katika kutangaza machafu haya, jamii kila mmoja social media zikani zenye kutangaza uchafu huu. Hata yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaletea maradhi ya ta'un. At-ta'un al-amrad al-muhlika, at-ta'un ni maradhi yoyote yenye kuangamiza, yenye kuua jamii kwa idadi kubwa. At-ta'un wal-awja'u allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw, Taun, korona ni katika taun ambayo imesababishwa na sisi kuchupa mipaka ya Allah tabaraka wa taala. Ataun, korona imesababishwa na watu wanaume kuoana wao kwa wao, imesababishwa na wanawake kuoana wao kwa wao, imesababishwa na watu kufanya zinaa, imesababishwa na watu kuwaingilia wake zao kinyume na maumbile. Ndiyo sababu ya korona, ndiyo sababu ya kansa, ndiyo sababu ya AIDS, ndiyo kila aina ya maradhi yenye kuangamiza katika jamii. Ayuha almuslimun, as'alullaha an yahfadhakum wa yahfadhana jami'a min kulli su. Allah subhanahu wa ta'ala atuhifadhi sote na kila shar. Hatta yu'linu biha, madanguro yamejaa katika miji yetu. Hatta yu'linu biha, gesti zimejaa katika mitaa yetu. Hatta yu'linu biha, maadili ya watoto wetu yameharibiwa na jamii ambayo wamezaliwa ndani yake. Hatta yu'linu biha, ni fahari kwa kijana kujigamba kwamba that is my girlfriend, yule ni girlfriend wangu. Hii ni fahari. Hatta yu'linu biha, mwanamume ambaye yuko ndani ya ndoa akasema that is my side chick, yule ni mpango wangu wa kando. Yani mwanamke ambaye hajamuoa alafu akawa anakidhi haja zake. Hatta yu'linu biha, watu wakawa ni wenye kuiba watoto wa kike wa watu wakajimilikisha kinyume na sheria. Hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anailetea jamii ile maradhi. Fakullama ikhtara'u al-liqah, Allah Subhanahu wa Ta'ala yabtalihim bi amrad ukhra. Na kila watakapogundua chanjo, watakapogundua tiba, madamu hawajarudi kwa Allah Tabaraka wa Ta'ala, wamegundua tiba, wamegundua chanjo, lakini wakakataa kutubu kwa Allah Tabaraka wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atayaondoa maradhi yale, kisha atawaletea maradhi mengine, al-amrad al-muhlika. Ayuha almuslimuna ibadallah, enyi Waislamu, janga la pili, walam yunqasu almikyala walmizan illa ukhidhu bisinina wa shiddati almaunati wa jawri sultani alayhim. Jamii watakapozama katika kudhulumiana, katika kupunja katika biashara zao, walam yunqasu almikyala walmizan, jamii ikafanya khadaa, khiana katika biashara zao, ghish katika biashara zao, wakawa ni wenye kuibiana, kamari, kutapeliana. Walam yunqasu almikyala walmizan, walam yunqasu almikyala walmizan. Allah subhanahu wa ta'ala yaqul wailul lilmutaffifina alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun wa idha kaluhum au wazanuhum yukhsirun. Wenye kupunja katika mizani, Ibn Uthaymin rahmatullahi alayhi yaqul, hata wale waajiriwa ambao wameagana na mwajiri wake kwamba ahudhurie kazini saa 2, akihudhuria saa 2:30 amepunja mizani. Anatakiwa atoke kazini saa 9, akatoka saa 8:30, amepunja mizani. Akaenda kazini, badala ya kujishughulisha na kazi iliyompeleka pale, akawa yeye yuko busy na chatting na social media, akaachana na kazi aliyoajiriwa, akafata shughuli nyingine. Alafu mwisho wa siku yule mwajiri wake anakuja kumpatia malipo kamili. Mwajiri ametekeleza amana, lakini mwajiriwa amepunja mizani.
Walam yunqasu almikyala walmizan illa ukhidhu bisinina. As-sinina man'u al-qatr, man'u al-matar au nadratuhu, kama qala al-ulama rahimahumullahu ta'ala. Watu wakifikia hivyo kuenda kazini kutegea tegea, watu wa masokoni wakapunja mizani, mwajiriwa akapunja mizani, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuletea janga la ukame, mvua hazitonyesha, na zikinyesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ile mimea ambayo itaota basi atatuletea hasharat, wadudu, nzige watakula ile mimea ambayo tumeilima. Walam yunqasu almikyala walmizana illa ukhidhu bisinina wa shiddati almauna, shiddati almauna, ghalau alas'ar, bidhaa kuwa ghali, maisha kuwa ya juu, tukashindwa kuyamudu, bidhaa zikapotea sokoni, pesa ikapotea mifukoni, tukaishi maisha magumu. Shiddati almauna wa shiddati almauna, vyakula vikapotea, maisha yakawa ni ya dhiki, kila mmoja akawa analia hana chochote. Sababu ya majanga haya ni kwamba ni sisi wenyewe tumepunja katika mizani. Mimi kama mwajiriwa napunja katika mizani, mwajiri anapunja katika mizani, sokoni wanapunja katika mizani, shule syllabus alitakiwa kamilishe kwa mtoto kwa sababu imelipwa ada, walimu wakapunja mizani. Ndiyo madhara yake haya. Walam yunqasu almikyala walmizan illa ukhidhu bisinina wa shiddati almaunati wa jawri sultani alayhim. Wa jawri sultan, kiongozi jeuri katika daraja zote, daraja za chini mpaka daraja za juu, serikalini na sekta binafsi. Bali al-insanu ala nafsihi basira, unzur ila makani al-amal alladhi ta'mal fihi, angalia ile sehemu unaofanya kazi, bosi wako anakuchukuliaje? Wa jauri sultan, kiongozi ambaye ni jeuri, mwajiri wako ni jeuri au sio jeuri? Mwajiri wako ana kiburi ama hana kiburi? Mwajiri wako ana huruma na wewe ama hana huruma na wewe? Mwajiri wako anakusaidia ama hakusaidii? Mwajiri wako anakusikiliza matatizo yako au hakusikilizi? Wajauri sultani alaihim. Wafanyaji biashara, hali ikoje katika biashara zenu? Fakullama tanqati'u al-ayyam alhal tazdad su'a, kila siku zinavyo katika hali ya kibiashara inazidi kuwa ngumu. Wako waliobana katika mikiali, katika mizani, Allah subhanahu wa ta'ala akatupatia na mtihani mwingine ambao ni nini? Biashara kudorora. Kwa sababu gani? Katika sera ambazo zimewekwa. Nani wa kulaumiwa? Ana wa anta ayuha alhabib. Wa jawri sultani alayhim. Alkhaslatu athalitha, kipengele cha tatu, walam yamna'u zakata amwalihim illa muni'u alqatra min as-samaa walaula albahaimu lam yumtaru. Hawataacha matajiri kutoa zaka zao. Wale ambao wana uwezo wa kutoa zaka watoe zaka. Wakiacha kutoa zaka, wakiwacha kutoa zaka, Allah subhanahu wa ta'ala ataizuia mvua, atawapokonya mali zenu. Mali alizowakabidhi ni amana ya Allah tabaraka wa taala, na yeye mwenyewe ndiye aliyekuamrisha wewe pindi inapofikia kiasi maalumu Kwa muda maalumu, kwa watu maalumu, kwa kipindi maalumu, uwapatie watu maalumu, wewe ukapunja hukuwapatia zaka. Allah subhanahu wa ta'ala anaondosha baraka, anatunyima mvua, tunarudi katika ukame. Walaula albahaimu lam yumtaru, na kama isingelikuwa wanyama viumbe vya Allah tabaraka wa taala, lam yumtaru, mvua isingelinyesha. Maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tukiona baadhi ya mvua zinanyesha, nyingine haziwahusu wanadamu, zinawahusu wanyama. Tukiona mvua zinanyesha chache, tujue kwamba hii ni kwa ajili ya wanyama wapate chakula na sio kwa ajili yetu. Allah subhanahu wa ta'ala ametunyima sisi mvua akawapatia wanyama. Kwa nini? Kwa sababu ya matajiri zetu wameacha kutekeleza faradhi ya zaka. Ayuha tujar, enyi wafanyaji biashara, enyi wafanyaji biashara, enyi ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewajalia kipato ambacho mnaweza kutoa faradhi ya Allah tabaraka wa ta'ala, itoeni. Mkijinyima kutoa, mkikataa kutoa zaka au mkaitoa katika mfumo ambao mmejiwekea wenyewe, sio ule mfumo aliokuja nao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika sunani zake, basi ujue kwamba wewe ni miongoni mwa sababu ya jamii kuingia katika majanga tofauti tofauti. Wallahu a'lamu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu. Wa ba'd. ولم ينقضوا عهد الله ورسوله إلا سلط الله عليهم عدوا من غيرهم فأخذوا بعض ما في أيديهم. الخصلة الرابعة، janga la nne. Walam yanqudhu ahda Allahi wa rasuli, jamii ikiacha kutekeleza ile mithaq, ahadi iliyochukua kwa Allah tabaraka wa taala, kutekeleza maamrisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamii ikawacha kutekeleza yale ambayo yamekuja na Uislamu, wakaamua kufanya yale ambayo Uislamu umeyakataza. Walam yanqudhu ahda Allahi wa rasuli, watu wakaacha sunna wakaiendea bid'a, watu wakaacha tauhid wakaiendea shirk, watu wakaacha kutekeleza yale ambayo Allah tabaraka wa taala amewaamrisha, wakaenda wakatekeleza yale ambayo Allah tabaraka wa taala amewakataza. Ahadi yetu ni kumwabudu Allah tabaraka wa taala peke yake na tusimshirikishe na chochote. Jamii ikizama katika ushirikina, jamii ikazama katika kumuudhi Allah tabaraka wa taala kwa kumwabudu asiyekuwa Allah tabaraka wa taala, jamii ikawaacha kutekeleza sunna ikafanya bid'a, jamii ikawa ni yenye kupandisha shiar ya bid'a na wakawa ni wenye kuididimiza sunna, jamii ikawa ni yenye kuwabeza ulama ambao wanalingania da'watu tauhid, jamii ikawa ni yenye kuwabeza Talabatul ilmu shar'i, vijana wanaosoma dini ya Allah tabaraka wa taala. Walam yanqudhu ahda Allahi wa rasuli, watu wakaipa nyongo sunna, wakaidharau sunna. Illa sallata Allahu alaihim aduwan min ghairihim fa akhadhu ba'dha ma fi aydihim. Jamii ikizama huko, basi Allah tabaraka wa taala atatuletea nini? Maadui wasiokuwemo kati yetu sisi. Fa akhadhu ba'dha ma fi aydihim, kisha watakuja kutupora na kuzichukua zile rasilimali zetu ambazo tunazimiliki. Kufilisiwa, kupokonywa mali yako kwa dhulma, kupokonywa mali yako kwa nguvu, kupokonywa urasi wenu, kupokonywa miji yenu, kupokonywa nchi zenu. Yote haya yanakuja baada ya sisi kuiweka mbali kitabu na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tukiacha sunna, tukiacha Qur'ani, tukajiwekea desturi yetu nyingine, tukatunga kanuni zetu ambazo zinakwenda kinyume na Qur'ani na sunna, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuletea maadui wasiokuwemo sisi, kisha watatupokonya mali zetu. Ayuha almuslimun, enyi Waislamu, undhuru ila alami lislami, tizameni miji ya Waislamu, tizameni miji ambayo majority ni Waislamu, tizameni nchi ambazo majority ni Waislamu. Petroli iko wapi? Dhahabu zao ziko wapi? Damu kila siku inamwagika. Angalieni nchi za Kiarabu, angalieni nchi za Kiarabu, matukio yanayotokea kila siku. Hum muslimun, ni Waislamu. Esh hasal, kulitokea nini? Waislamu wanauana wao kwa wao, wametiliwa fitna na adui, wakashughulika na vita, wakapokonywa rasilimali zao. Miji ya Waislamu huwezi kuenda tena hivi sasa. Nchi za Kiarabu zimevurugwa, faudha, hakuna amani, hakuna istiqrar, hakuna anayefikiria kwenda kuwekeza katika nchi za Kiarabu. Nini tatizo? Walam yanqudhu ahda Allahi wa rasuli illa sallata Allahu alayhim aduwa min ghairihim fa akhadhu. Watu wakiweka pembeni Qur'ani na Sunna, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawatuma maadui wasiokuwemo katika safu zetu. Lengo lao nini? Waje wapore mali zetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu tumeacha Qur'an na tumeacha Sunna. Kwa sababu gani? Tumeacha Qur'an na Sunna. Tumeacha Sunna tukafata bid'a. Tumeacha tauhid tukafata ushirikina. Vipi itakuja nusra ya Allah tabaraka wa taala? Vipi itakuja nusra ya Allah tabaraka wa taala hali ya kuwa tunamshirikisha Allah tabaraka wa taala? Twasali hali ya kuwa tuko na tamaim, hirizi, tunajifunga mahirizi. Huwezi kuwa muwahid. Unamwabudu Allah tabaraka wa taala huku unafanya mengine ya ushirikina. Allah subhanahu wa ta'ala atatuletea maadui wachukue mali zetu.
Wama lam tahkum a'immatuhum bikitabillah wa yatakhayyaru mimma anzala Allahu fihi illa ja'ala Allahu ba'sahum bainahum. Alkhaslatu alkhamisa hadhi. Kipengele cha mwisho kwamba jamii haitoacha kuhukumu kupitia Qur'ani na Sunna. Jamii ikiwacha kuhukumu Qur'ani na Sunna ikawa ndio mwongozo wa maisha yao, mwongozo wa nchi zao, mwongozo wa familia zao, mwongozo wa biashara zao, illa ja'ala Allahu ba'sahum bainahum, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huifanya ile jamii ikawa ni yenye kukatana. Jamii isipoifanyia kazi Qur'ani na Sunna, basi jamii ile itakuwa ni yenye kukatana, ni yenye kuchukiana. Wanasunna tutakuwa ni wengi, Waislamu tutakuwa ni wengi, lakini wengi wetu au wingi wetu ni kama povu la bahari. Wanasunna tuko wengi, lakini sisi wenyewe ni wenye kupigana vijembe. Wanasunna tuko wengi, hatupendani. Ja'ala Allahu ba'sahum bainahum. Waislamu tuko wengi, lakini hatuna nguvu. Kwa sababu gani? Tumeipa Qur'ani nyuma na sunna tumeiweka pembeni. Wama lam tahkum a'immatuhum bikitabillah wayatakhayyaru mimma anzala Allahu fi, tukachukua baadhi katika Qur'ani na sunna. Wacha mimi nitatekeleza hii sunna, nitatekeleza ibada ya sala ya faradhi. Hija hapana, nikienda uchumi wangu utapungua, siendi. Yani unachagua zile ambazo wewe kwa kibinafsi unaziona ziko na benefit kwako wewe. Kwa hiyo ukachagua baadhi ya ahkam ukazifanyia kazi, baadhi ya ahkam ukaachana nazo. Jamii ya Kiislamu ikiwa ni yenye kuchagua hukumu za Kiislamu, wakafanya baadhi wakaacha baadhi, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huiondosha nguvu yao. Vita vikubwa hivi sasa ni sisi kwa sisi. Vita vikubwa ni sisi kwa sisi. Hatuwezi kukaa safu moja tukapanga majambo yetu, na tukiyapanga tukitoka nje ya msikiti kila mmoja atatoka na lake, atamfanyia majungu mwenzake kusudi lile jambo lisiendelee. Ja'ala Allahu ba'sahum bainahum. Ayuha almuslimuna ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma ighfir li jami'i mautal mu'minina alladhina shahidu laka bil wahdaniyya wa linabiyika bir risalati wa matu 'ala dhalik. Allahumma ighfir lahum warhamhum وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم لا تدع لنا في جمعتنا هذه ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا دينا إلا قضيته، ولا دينا إلا قضيته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا عاسرا إلا يسرته، ولا عيبا إلا سترته، ولا ضالا إلا هديته، ولا سائلا إلا أعطيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا مسافرا إلا بلغته، ولا عدوا إلا خذلته، ولا حقا إلا أظهرته، ولا عازبا إلا زوجته، ولا عازبا إلا زوجته، ولا عازبا إلا زوجته يا أرحم الراحمين.
اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.